Tulitarajia kushinda ule mchezo. Tulijiandaa kushinda mchezo na tulitarajia kushinda. Na nafasi ya kushinda ule mchezo tulikuwa nayo. Ni kwamba tu unajua mpira tena mechi kisha kwa mechi ni kitu cha tofauti tena. Kuna vitu vingine vinavyofanyika uwanjani. Hata wale wachezaji wenyewe anashangaa, anaona anasema da, kwa nini sikufanya hivi ile mechi? Kwa sababu kwa asilimia kama 70 kilichoenda kutokea uwanjani ni kile kile ambacho tulijiandaa mazoezini. Yaani kwamba mwalimu alitengeneza mpango fulani wa mechi kwamba tutacheza hivi, tutakuwa hivi, baada ya kuwasoma wapinzani wetu wana tabia hii, ikitokea hali kama hii tufanye hivi, na kweli zile hali zilitokea. Na kuna baadhi ya nyakati tulifanya kama tulikubaliana mazoezini, lakini execution, kukitekeleza mpaka mwisho kile kitu ndio ilikuwa inatokea shida. Kwa maana kwamba kuna nyakati fulani inatokea hali wanakuwa tayari wameshaingia kwenye mtego, tunafikia hatua fulani, sasa tukotoka hapa tufanye nini baada ya hapa twende tukapate goli. Tokea tufanye hivi, mtu anafanya tofauti na vile. Unafahamu eh? Kwa hiyo vitu vinaharibika. Ilikuwa hivyo tu. Lakini kiukweli ni kwamba tulikuwa na uwezo wa kushinda ule mchezo vizuri, comfortably. Ya kwanza baada ya wao kupata goli la pili, nikaanza kuona mipango yetu ya ushindi inaanza kuwa migumu kidogo. Kwa sababu mpaka wakati huo tulishapoteza nafasi nyingi sana. Na muda unazidi kwenda, muda unazidi kwenda, maana yake energy ya wachezaji inapungua. Na energy ikipungua, uwezo wa akili kufanya kile kile ambacho unakitaka na wenyewe unapungua kwa sababu unakuwa umechoka. Unafahamu eh? Kwa hiyo nikaanza kuona sasa kwa sababu wao wameshapata goli la pili, inawezekana hali isiwe kama tulivyokubaliana mara ya kwanza. Kwa hiyo kama hatushindi kabisa huu mchezo, basi tusiupoteze. Hicho ndio kitu ambacho nianza kupata matumaini nacho. Kwa hiyo licha kwamba alikuwa anaongoza, lakini nilikuwa na matumaini kwamba huu mchezo hatuwezi kuupoteza. Hatuwezi kushinda kama tulivyotaka mara ya kwanza, lakini japo wanaongoza, lakini mchezo hatuwezi kupoteza. Kwa hiyo muda unavyozidi kwenda na hatusawazishi goli, ikaanza kuniingia hofu kwamba inawezekana tukapoteza huu mchezo sasa. Unafahamu eh? Lakini baada ya mabadiliko ambayo aliyafanya mwalimu, kuanza kuona tunaweza kuchukua mchezo na tunawatisha, wakarudi nyuma sana. Wametuheshimu, wametuogopa. Nikajua nikaanza kupata matumaini ya kushinda tena mchezo. Sio sare. Nikaanza kuona tunashinda tena mchezo. Kabla tujasawazisha, nikajua tunashinda. Sema tu goli la kusawazisha lilichelewa kuja, lakini tungekuja mapema zaidi ya pale, tulikuwa tunashinda kabisa mchezo.